Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupatia nafasi tena katika jioni hii ya leo ya kuweza kuwepo tena kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kuendelea kuyachunguza maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema nini juu ya hatima ya maisha ya mwanadamu. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yameendelea kusomwa hapa na tumeendelea kuvichunguza vitabu vya Mwenyezi Mungu na vimeweka bayana ukweli wa tumaini la kila mwanadamu anayetamani kumpendezesha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Jioni ya leo nimesimama mbele yenu tena kwa ajili ya kujibu baadhi ya maswali machache. Watu wengi wameendelea kuuliza maswali, mengine yameendelea kujibiwa na aliyekuwa akituendeshea vipindi hivi mpaka jana, Ustadh Omar, ameendelea kutubainishia baadhi ya mambo mengi na wengi wameendelea kuelewa. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu watu wanaendelea kuelewa ukweli wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nami jioni ya leo nimesimama kuendelea kujibu baadhi ya maswali, maana kuna watu wanasema sawa, yanayofundishwa hapo tunayaelewa, lakini bado yapo baadhi ya mambo machache yanaleta tashwishi. Mtu mmoja anasema niko tayari kuiamini imani ya Kikristo, hasa kuwa Muadventista Msabato, lakini tatizo ni baadhi ya hoja kadha wa kadha ambazo zinawafanya washindwe kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jioni ya leo nina swali moja. Kabla sijajibu swali la leo, kuna mtu mmoja jana aliuliza, hivi ni nani mwenye haki ya kuchinja? Mtu mmoja ameuliza, nani au ni dini gani mwenye haki ya kuchinja? Swali hili talipatia majibu katika jioni ya kesho. Lakini mwingine akauliza, je, Qur'ani tukufu imeshuka? Maana kuna watu wanasema, anasema amesikia watu wanasema imeteremshwa. Je, imeteremshwa kwa mazingira gani? Je, kule mbinguni kulikuwa na kiwanda cha kuchapisha karatasi ikachapishwa huko huko ikateremshwa, au imeteremshwa kwa mazingira gani? Inshallah kesho tutakuja kuangalia majibu ya maswali hayo. Jioni ya leo, kwa sababu natambua pia muda umekwenda, mwingine akauliza, mbona hapa tunahubiri kumwamini Yesu? Kila mtu akisimama, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Mbona Biblia inaonyesha kwamba huyu Yesu ametumwa kwa taifa la Bani Israeli peke yao? Biblia inasema kwamba Yesu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Mbona nyie mnahubiri kumwamini Yesu ambaye ujio wake ni kwa ajili ya taifa la Bani Israeli peke yao? Nami jioni ya leo nikaona si vibaya nitafute majibu ya swali hili. Je, ni kweli Bwana Yesu amekuja kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao? Sisi wa Tanzania, kama itakuwa ndio hivyo, basi sisi wa Tanzania tusubirie ajaye, haijulikani ni mwaka gani. Na kama ni kweli Yesu ametumwa kwa ulimwengu mzima, mbona baadhi ya maandiko yanaonyesha ujio wa Yesu ni kwa taifa la wana wa Israeli. Hebu tuangalie baadhi ya maandiko yanayoonyesha kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya wana wa Israeli, wale wanaodhani hivyo. Hebu tuanze kuangalia, msomaji, kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 10 aya ya 5.
Naam. Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo
10:5.
10:5 inasema,
Ndiyo.
Hao thenashara
Hao thaniashara, yaani tafsiri yake 12. Hao thaniashara, ndiyo.
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Ehe, ndiyo. Ehe, katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Kwa hiyo Yesu inaonekana anawazuia wanafunzi kwenda kwa watu wa mataifa. Anasema hao thaniashara, maana yake hao 12. Thaniashara Kiarabu, lakini kwa Kiswahili hao 12. Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende. Kwa hiyo unaona wazi kwamba Yesu anazuia wanafunzi kufanya kazi nje ya Israeli. Sasa mtu anasema mimi nitamwaminije Yesu ambaye amekuja kwa Bani Israeli peke yao? Na andiko hili hapa anasema katika njia ya mataifa msiende, shikeni njia mwaendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na haishii hapo tu, msomaji, Mathayo 15:21, Biblia inasemaje?
Naam. Mathayo 15:21 inasema,
Ndiyo.
Yesu akaondoka huko
Yesu akaondoka huko,
akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
ndiyo, akaenda pande za Tiro na Sidoni. Endelea.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema,
Ehe, ndiyo. Akampazia sauti akisema,
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
ehe, endelea. Kwa hiyo Yesu anapelekewa binti aliyepagawa na pepo. Huyu mama ana binti aliyepagawa pepo. Sasa huyu mama anamwambia Yesu, unirehemu, maana binti yangu amepagawa na pepo. Endelea.
Naye anasema, naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Bwana unisaidie.
Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Akajibu, ehe, ndiyo. Endelea.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Ndiyo. Kuna kitu umeruka hapo juu. Yesu anamwambia yule mama, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mstari wa 24, akajibu akasema,
Ndiyo. Yesu akajibu akasema, sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe. Kwa hiyo Yesu anamwambia huyu mama, mama ana binti yake amepagawa pepo. Alipomwona Yesu akasema, hapa huyu binti atapata rehema. Lakini anapomwambia Yesu, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo kuna mamia ya watu wengi duniani wanatamani kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini tatizo, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Huenda katika viwanja hivi kuna mtu mmoja anatamani kumpa Yesu maisha yake. Anasema amesikiliza vizuri mafundisho yanayotolewa hapa, ameelewa, lakini tatizo, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa jioni ya leo kwa muda mchache natamani tuangalie, je, kwa mujibu wa maandiko haya Yesu hahusiani na wokovu wa watu wa mataifa? Ni kweli Yesu alikomea kwa wana wa Israeli peke yao? Hawa wanaodhani hivi tuwasaidieje? Maana kuna watu wanasoma maandiko kama haya, wanapoyaona wanayachukua, wanaenda kuwafundisha wengine. Unaona, kuamini imani ya Kikristo ni kupoteza muda. Yesu anasema hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo je, kwa mujibu wa maandiko haya tusimwamini Yesu wakazi wa Dar es Salaam? Tamani tuangalie katika jioni hii ya leo. Lakini wanasema ukitaka kula lazima na wewe vitu vyako viliwe. Tuangalie upande wa pili. Je, alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, na yeye kulikuwa na maandiko kama haya? Hoja kama hizi zilikuwepo? Msomaji, tuangalie Qur'ani tukufu inasemaje.
No.
Je, maandiko kama haya yalikuwepo hayakuwepo? Qur'ani sura ya 9 aya ya 101 inasemaje?
Qur'ani 9
Ndiyo.
aya yake ya 101
Ndiyo.
Inasema,
Inasemaje?
na katika mabedui wanaokaa pembezoni mwenu,
Ehe. Na katika mabedui wanaokaa pembezoni mwenu,
katika vitongoji vya karibu yenu,
katika vitongoji vya karibu yenu, Kumbe Madina kuna vitongoji vya karibu, na hivi vitongoji hivi ndivyo vinavyoitwa pembezoni mwa Maka, yani Maka pembezoni mwake ni Madina.
hapo Madina.
Sasa mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, na katika wanaokaa pembezoni mwenu hapo Madina. Kwa nini nimetoa hili andiko? Soma sura ya 3 aya ya 49. 3 inaitwa Surat Imran aya ya 49. Inasemaje?
3:49.
Ndiyo.
Inasema,
Inasemaje?
na atamfanya mtume kwa wana wa Israel.
Ehe. 3:49.
Hiyo ndo 3:49, labda 3:45.
3:45, angalia.
Naam, inasema, kumbukeni waliposema malaika.
Ndiyo. Basi hebu angalia sura ya 26 aya 214. Hebu angalia hiyo 26 214.
26
214. 26. Natamani tuangalie, je, kule anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na huku kuna maandiko yanafanana na haya, inasemaje?
26:214 inasema, na uwaonye jamaa zako
Ndiyo. Bado mtume anaambiwa na uwaonye jamaa zako Walio karibu nawe.
walio karibu nawe.
Kwa hiyo na kule tumeona pembezoni mwa Maka ni Madina, na hapa anaambiwa uwaonye jamaa zako walio karibu na wewe. Kwa hiyo kumbe mtume ana watu walio karibu na yeye. Hao watu ni wapi? Hebu soma tena sura ya 42 aya ya 7. 42:7 inasemaje?
Qur'ani 42 aya yake ya 7 Inasema,
Ndiyo. Inasemaje?
na namna hivi
Ndiyo.
Tumekufunulia Qur'ani
Ndiyo.
kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka na anasema na watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembezoni mwake.
Ndiyo. Kwa hiyo anaambiwa tumekufunulia Qur'ani ili waonye watu wa Maka na walio pembezoni. Pembezoni tumeshaona kwa mujibu wa aya zilizotangulia pale, yeye ana watu ambao ni wa pembezoni mwake. Sasa tukisema twende na hizi dhana, basi Muhammad atabaki kwa Waarabu na Yesu atabaki kwa wana wa Israeli. Sisi wa Tanzania tumsubirie mtume wetu na haijulikani atakuja mwaka gani. Lakini je, maandiko haya kusema hivyo ina maana kwamba watu wa mataifa wasimwamini Bwana Yesu? Je, kwa hoja hizi watu wa Dar es Salaam ni kosa kumwamini Bwana Yesu? Wapendwa, kabla tujaangalia, tujafika mbele zaidi, kwa nini Yesu anaonekana kuwazuia wasitoke nje ya Israeli? Yesu alichotamani, alitamani wao kwanza wana wa Israeli waelewe uthamani wa kupokea Yesu. Yaani utume ulianzia nyumbani, ujumbe ulianzia kwa wana wa Israeli. Lazima wanafunzi wamwelewe Yesu kwanza. Na moja katika sifa za kanisa la Waadventista wa Sabato, ili uwe mwalimu mzuri lazima uelewe kile unachokwenda kufundisha. Yesu anawazuia mitume wasitoke kwanza, lazima wao waelewe, wafahamu. Wakishaelewa wanaweza kuwa walimu wazuri kama tutakavyoona mbele ya safari. Lengo la Yesu kuwazuia ni ili wao wajifunze, wafahamu, waelewe, wanapokwenda nje wafahamu wanaenda kufundisha nini. Yesu anawaambia msitoke, kaeni humu humu. Huenda labda walikuwa na kiherehere cha kutoka. Yesu akasema hapana, usitoke. Na ili tunajifunza hata leo, unapotaka kuwa mwalimu mzuri lazima wewe mwenyewe uelewe. Ukifundisha upendo kwenye familia za watu, lazima nyumbani kwako uwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisimame tu kusema pendaneni, pende mke wako, mpende mume wako, na wakati wewe mwenyewe huna upendo. Lazima hivyo vitu vikuguse wewe mwenyewe kwanza. Yesu anawazuia ili waelewe. Tukiachana na hata mambo ya kiroho, leo katika nchi yetu tuna mitandao ya simu mbalimbali. Hii mitandao ya simu haikuanza tu mara moja na kuelea na kuenea nchi nzima. Lazima kuna kitovu, kuna chanzo. Ilianzia labda Dar es Salaam, baadaye kasogea sogea Morogoro, mpaka nchi nzima leo kuna mitandao ya simu. Kwa hiyo kitu kinapoanza kuna mahali kinaanzia, hauwezi ukaanza kwa mara moja ukamaliza. Leo hii tunaona treni za umeme zinajengwa, lakini tu huwezi dakika moja tu nchi nzima ina treni za umeme. Kuna chanzo. Utaona hatua ya kwanza mpaka Morogoro mpaka Dodoma. Hivyo hivyo mambo huwa yanaanza hivyo. Hata mambo ya Mungu yana mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Yesu anawaambia msitoke nje ya mipaka ya Israeli. Na Yesu anamwambia yule mwanamke Mkananayo kwamba sikutumwa ila kwa kondoo wengine wa nyumba ya Israeli. Sasa natamani tuangalie Biblia. Yesu aliposema hapo kwamba wasitoke, je, alikuja kusema neno lingine tena? Yohana sura ile ya 10 aya 16.
Na
Neno la Mungu linasemaje?
neno la Mungu
Yohana 10:16. Soma pale rafiki yangu.
nimefika.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, na kondoo wengine ninao
Ndiyo. Huyu ni Yesu anasema na kondoo wengine ninao. Endelea.
ambao si wa zizi hili.
Ambao si wa zizi hili. Zizi ni Israeli. Kule mwanzo anasema msitoke hata ajapo. Hapa anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Zizi ni Israeli. Kwa hiyo Yesu anamaanisha kwamba anao kondoo wengine ambao si wa Israeli. Anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Endelea.
Anasema, na hao nao imenipasa kuwaleta,
Ehe. Ndiyo. Imenipasa kuwaleta na sauti ya Bwana wataisikia.
na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
na mchungaji mmoja.
Yesu anasema anao kondoo. Hawa kondoo nao imenipasa kuwaleta. Kutakuwepo mchungaji mmoja na Bwana mmoja. Ndiyo maana siku fulani mtumishi wa Mungu Ustadh Omari alisema Hata Yesu alisulubiwa katikati ya watu wawili, mmoja kulia, mmoja kushoto. Tafsiri yake ni ipi? Huyu wa mbele akaambiwa, wewe umetangulia sana, njoo hapa. Huyu wa kushoto naye alitakiwa asogee ili pawepo na Bwana mmoja, mchungaji mmoja. Yesu anasema anao kondoo, hao nao amepaswa awalete. Hao kondoo ni kina nani? Ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi na wewe. Kumwamini Yesu ndiyo habari ya mjini. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ukiwa na Yesu maishani mwako umepata vyote, huna hasara. Katika mikutano hii, chagua kumpa Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna sababu ya kumkataa Yesu maishani mwako. Na Yesu anasema anao kondoo wengine, ni mimi na wewe. Yale maandiko ya mwanzo aliwazuia, ni kweli wasitoke, wao waelewe, wajifunze, lakini baada ya kuelewa tutakuja kuona mbele ya safari Yesu anakuja kuwapatia mamlaka ya kutoka nje ya Israeli. Sasa swali, Yesu anasema na kondoo wengine anao, hao nao imempasa kuwaleta. Tumuulize Yesu, je, aliwahi kufanya kazi nje ya Israeli? Aliwahi kutoka na kwenda kuhubiri nje ya Israeli? Msomaji, Injili ya Yohana sura ile ya 14.
Naam.
Hebu soma Yohana 14:6 kwanza, inasemaje?
Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndiyo. Ehe. Yesu akamwambia, ehe, ehe, Kumbe Yesu yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Ndiyo.
Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
Biblia haisemi Muisraeli, haisemi Myahudi, inasema mtu haji kwa Baba, sio haendi. Haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kumbe ukitaka kumwona Yesu lazima upitie, ukitaka kumwona Mungu lazima upitie kwa Yesu. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na anaposema mtu ni kila mwenye sifa ya kuwa mwanadamu. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Katika jioni ya leo, chagua kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Msomaji, kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 4 aya ya 6 inasemaje?
Injili.
Yohana 4:6. Soma pale rafiki yangu.
Asante, nimefika.
Ndiyo.
Kitabu cha Yohana 4:6 inasema,
4:6. Ndiyo.
na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Kianzia mstari wa kwanza tunapata kisa cha Yesu alikuwa anaelekea Galilaya, lakini akapita katika mji wa Samaria. Kulikuwa na kisima cha mzee Yakobo, na katika kile kisima Yesu wakati anapita akamkuta mwanamke Msamaria, na Wayahudi walikuwa hawachangamani na Wasamaria, walikuwa wametengana, wamejitenga, walikuwa hawaingiliani katika mambo yoyote ya kiibada. Sasa Yesu kwa sababu analenga kuokoa dunia nzima na watu wote, akapita pale kwenye kisima cha Yakobo akamkuta huyu mwanamke Msamaria. Alipomkuta ndipo Yesu akaanza kuhojiana naye. Ukianzia mwanzo pale utaona Yesu anamwambia yule mwanamke, nipe maji ninywe. Yule mwanamke anasema, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu anaanza kumfundisha na kumwelekeza. Yesu anamwambia, laiti ungelijua karama ya Mungu, ni nani ya kuambia nipe maji ninywe? Yesu anajitetea. Baadaye ndipo maongezi yao yanaendelea. Sasa soma aya ya 6 na kuendelea.
Ndiyo neno la Mungu linasema, Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Ndiyo. Sawa.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi hivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Ndiyo. Ehe.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu?
Kwa hiyo kwa sababu ya muda utaendelea kusoma. Baadaye walipoongea muda mrefu, ndipo yule mwanamke anamwambia Yesu, nipe hayo maji ninywe. Anamwambia kamuite mumeo. Ndipo anasema sina mume. Yesu anamwambia ni kweli, umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa si mumeo. Kwa hiyo hapo umesema kweli. Lakini Biblia unapoendelea kusoma, ndipo yule mama akaacha mtungi akaenda mjini kuwapasha watu habari. Ndipo watu wakaenda kwenye kisima cha Yakobo. Walipoenda pale, nini kilitokea? Soma sura hiyo hiyo aya ya 39. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema, na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini
Ndiyo. Ehe. Katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini
kwa sababu ya neno la yule mwanamke
kwa sababu ya neno la yule mwanamke Ehe.
aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda.
Aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Endelea.
Basi wale Wasamaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku 2.
Ehe. Walipomwendea, sawa, ndiyo. Endelea.
Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake.
Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake.
Wakamwambia yule mwanamke,
Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini,
sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
wala si kwa sababu ya maneno yako tu, Ehe.
maana sisi tumesikia wenyewe,
Tumesikia wenyewe,
tena twajua ya kuwa
tena twajua ya kuwa hakika huyu Yesu
hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu, wa ulimwengu.
ni Mwokozi wa nini? Sio Israeli. Haisemi Israeli, inasema Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo kumbe Biblia inasema hakika huyu ni Mwokozi wa ulimwengu. Lakini hapo kwanza alikuja na akawaambia wasitoke, lakini yeye mwenyewe anatoka, anaenda kwa Wasamaria, anaenda kuwahubiri. Wasamaria wengi wanabatizwa, na wale Wasamaria wanasema hakika huyu Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu aliyefanyika mwili, yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Ukitaka kuwa mshindi kwenye maisha yako ya kiroho, lazima Yesu ahusike kuokoa maisha yako. Kwa hiyo hapa Yohana anaripoti vile ambavyo Wasamaria walisema kwamba Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Mathayo. Lakini sasa tuangalie, kuna kitu nataka tuangalie hapa, huenda hata wewe ulikuwa hujawahi kukisikia, kuonyesha kwamba Yesu alikuja kwa ulimwengu mzima. Hata baadhi ya wale wanafunzi 12, mmoja hakuwa Myahudi. Kwenye wale 12 wa Yesu, mmoja hakuwa Myahudi. Tunapata wapi? Mathayo sura ya 10 aya 2. Pale pia kwenye wale wanafunzi mmoja yeye hakuwa Myahudi. Ni nani huyo? Ngoja tumtafute. Mathayo sura ile ya 10 aya 2.
Naam.
Biblia inasemaje?
Biblia Takatifu inasema,
Ndiyo.
na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Majina ya mitume 12 ni haya.
Wa kwanza ni Simeoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye,
Wa kwanza ni Simeon, aliitwa Petro, Myahudi hakuna shida.
Yakobo na Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye,
Yakobo hakuna shida. Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru.
Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru,
Na nifafanue hapa, sio kwamba huyu baba yake alikuwa anaitwa mtoza ushuru, hapana. Yesu alikuwa na kawaida ya kuwaita watu kutoka, Kutokana na sifa ya kijiji wanachotokea au sifa ya kazi. Kwa huyu ameitwa Mathayo mtoza ushuru kwa sababu alikuwa akiketi forodhani akikusanya kodi. Utakuta kuna dada mwingine ameitwa Mariam wa Magdalena. Sio kwamba baba yake anaitwa Magdalena, ila ametoka katika jimbo mojawapo linaitwa Magdala katika majimbo ya Uyahudi. Kwa Yesu alikuwa na kawaida ya kuwaita watu kwa sifa za miji au sifa za kazi. Kwa hiyo huyu alikuwa anaitwa Mathayo mtoza ushuru, hakuna shida. Endelea.
Naam, pia anasema Yakobo wa Alfayo
Ehe. Yakobo Alfayo na Tadayo
na Tadayo, Simeoni Mkananayo,
na Simeon Mkananayo. Sasa huyu mwanafunzi anaitwa Simeoni Mkananayo. Sasa kariri hiyo Kananayo, Biblia imemtaja kwa sifa ya anakotokea. Je, hii Kananayo iko wapi msomaji?
Naam.
Mathayo 15:21. Tuitafute Kananayo sasa. Mathayo 15:21. Biblia inasemaje?
Neno linasema Yesu akaondoka huko
Ndiyo. Yesu akaondoka huko
akaenda kando pande za Tiro
akaenda kando pande za Tiro na Sidon.
na Sidon.
Endelea.
Na tazama mwanamke Mkananayo
Biblia inasema tazama mwanamke Mkananayo Ehe.
wa mipaka ile akatokea.
Kwa hiyo huyu mwanamke Mkananayo, msomaji, yule anaitwa Simeoni nani?
Mkananayo.
Na huyu ni mwanamke gani?
Mkananayo.
Sasa je, hii Kananayo iko wapi? Hapa imetajwa miji miwili, Tiro na Sidon. Hapa Tiro na Sidon akapatikana mwanamke Mkananayo. Sasa nisikilize vizuri, kama una Biblia kubwa, acha zile ndogo, zile kubwa ambazo zina reference za pembeni, nenda kule nyuma kabisa ya Biblia yako, kwenye ramani ya Biblia, mwishoni kabisa mwa Biblia, zile Biblia zenye ramani nyuma ya Biblia, angalia ramani iliyoandikwa nchi takatifu wakati wa Kristo. Nchi takatifu wakati wa Kristo. Unapoiona hiyo ramani yako, utaona zile nchi takatifu zimetajwa pale. Utakuta kuna Uyahudi, kuna Foinike, kuna Samaria. Juu kabisa kuna miji imetajwa, imetajwa Tiro na Sidon. Kwenye hiyo Tiro na Sidon, kwa chini kuna sehemu imeandikwa Lebanon. Yaani hiyo Tiro na Sidon kuna mji ulioandikwa Lebanon. Lebanon ni wapi? Lebanon kwa sasa ni nchi ya Iraq. Kwa hiyo kumbe huyu mwanamke Mkananayo anatokea kwenye hiyo miji ya Tiro na Sidon ambapo ni pembezoni mwa nchi ya Lebanon au Iraki kwa sasa. Na hapa anapatikana mwanamke Mkananayo, na hapa pia anapatikana mwanafunzi wa Yesu anaitwa Simeoni Mkananayo. Sasa hapa ametajwa kwa jina la mji anakotokea. Baba yake anaitwa nani? Msomaji, Injili ya Luka sura ya 6 na mstari wa 13. Luka 6:13. Biblia inasemaje?
Luka 6:13.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
hata kulipokuwa mchana,
Ndiyo. Twende kwa haraka, muda sio rafiki.
hata palipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12
Ndiyo. Aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 ndiyo, ambao aliwaita mitume.
miongoni mwao, ambao aliwaita mitume. Mstari wa 14.
Ehe.
Simeon
Simeon wa kwanza,
aliyemuita jina Simeon aliyemuita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo, na Yohana, na Filipo, na Bartholomayo, na Matayo, na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simeoni aitwaye Zeloti.
Ndiyo. Andrea nduguye, na Yakobo, na Yohana, na Filipo, na Bartholomayo, ehe, na Tomaso, na Yakobo, na Alfayo, ehe, Simeon Zelote. Kwa hiyo hapa ametajwa kwa majina yake kamili. Kwa hiyo kumbe hata Yesu alichagua mwanafunzi kutoka kule Kananayo, ambapo Kananayo sio Israeli.
ni nje ya Israeli, lakini kuonyesha kwamba Yesu amekuja kwa ulimwengu mzima, akamchukua huyu mwanafunzi akamchagua kuwa miongoni mwa mitume wake. Katika jioni ya leo nataka uelewe hili. Yesu amekuja kuokoa ulimwengu mzima, na wewe ni miongoni mwa wale wanaotafutwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haijalishi umeteseka kiasi gani, haijalishi umechoka kiasi gani, Yesu pekee ndiye aliyebeba majibu ya mashaka yako. Huenda huna tumaini, huenda imani yako haina tumaini. Tumaini la kweli linapatikana ndani ya Yesu. Na jioni ya leo tunapoelekea mwishoni mwa mikutano hii, mchague Bwana awe mwokozi wako na Yesu atakupokea. Utakuwa wa kwanza wako waliofanya maamuzi, waliompokea Yesu. Yesu aliwapokea, aliwabadilisha. Ninachompendea Yesu, haangalii uliangukia wapi, bali anatazama utakapotubu na kumpokea. Alafu habari nyingine ni hii, ukiomba kwa jina la Yesu umepata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hata kama ni mtu aliyefungwa na nguvu za giza, wewe omba tu kwa jina la Yesu, taja tu Yesu, biashara imeisha. Ukitaja Yesu umeshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wewe labda mgonjwa wako ana pepo, alafu utaje lile jina lingine nimelisahau kidogo, uone pepo litakuuliza huyo naye ni nani? Lakini ili mambo yaende vizuri, taja jina la Yesu. Hilo ndilo jina lenye heshima mbinguni, duniani, kule kuzimu shetani analiogopa. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika jioni ya leo, chague Yesu awe mwokozi wako, awe rafiki yako. Kwa hiyo Yesu akamchagua huyu kuwakilisha watu wa mataifa. Msomaji, Injili ya Mathayo 19:27.
Naam.
Injili ya Mathayo 19:27. Neno la Bwana linasemaje?
Neno la Bwana linasema 19:27.
Ndiyo, ndiyo.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Petro akajibu akamwambia, ehe, ndiyo, ehe. Anasema tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Endelea.
Mstari wa 28 anasema, akamwambia, amini nawaambia ya kwamba
Ndiyo. Akamwambia, ami nawaambia ya kwamba
ninyi mlionifuata mimi
ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12.
ehe, sawa, ndiyo, ninyi nanyi mtaketi katika viti vingapi?
12, kiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mkihukumu kabila ngapi? Sasa hapa mtu anatengeneza hoja, anasema unaona, kumbe hata kule mbinguni kuna viti 10 na ngapi?
12.
Kwa hiyo cha 13 cha Msukuma kiko wapi? Tena Biblia inasema mkihukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Mtu anatengeneza hoja kwamba hata mbinguni kuna viti 12 kuonyesha kwamba Yesu ni wa wana wa Israeli. Sasa hii nayo nataka tuijibu kabisa, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe, sasa tuangalie, je, hapo hakuna kiti cha 13? Sasa msomaji, tutumie tu hapo hapo kujibu hili swali. Maswali mengine yanajijibu hapo hapo. Mtu anaweza akasema unaona mbinguni kuna viti 12, watakaa kabila 12. Sasa tuangalie hapo kuna viti 12 tu. Hebu anza tena kisha endelea.
Haya, neno la Mungu linasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Nasemaje? Ndipo Petro akajibu sawa, Tutapata nini basi?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu
ehe, ndiyo, sawa, atakapoketi mwana wa Adamu,
katika kiti cha utukufu wake.
Mwana wa Adamu, msomaji, anaketi kwenye nini?
Kiti cha utukufu wake.
Kwa hiyo hicho ni kiti cha ngapi?
Cha kwanza, si ndio?
Naam.
Mwana wa Adamu anaketi kwenye kiti cha kwanza hicho. Kwa hiyo weka moja. Ehe, endelea hapo chini.
Ninyi nanyi mtaketi katika viti 12.
Ndiyo. Ehe. Mtaketi katika viti vingapi?
12.
12 jumlisha moja ni ngapi?
13.
Sasa hiki cha 13 ndiyo cha mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ni cha mimi na wewe?
Amen.
Yohana 14:1. Yohana Injili 14:1. Biblia inasemaje? Twende kwa haraka msomaji.
Naam. Inasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu,
Ndiyo. Msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ehe. Niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia,
maana naenda kuwaandalia mahali.
maana naenda kuwaandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali,
Ndiyo. Mimi nikienda na kuwaandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe pale anapokaa Yesu, mimi na wewe tunabanana hapo hapo. Ngoja nikwambie jioni ya leo mpendwa, tena watu wa mataifa tuna bahati. Yesu anasema ili nilipo nanyi muwepo. Sisi na Yesu benchi moja. Kule wanaendelea na makabila yao 12, sisi tunaendelea na mambo yetu na Yesu. Bwana asifiwe. Unajua kumchagua Yesu ndiyo uzima.
Amina.
Jina la Yesu kwanza linaponya. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lina uwezo. Tena anasema yeye akae ndani yangu nami ndani yenu, kazi zile nizifanyazo nanyi mtazifanya. Yesu ni nguvu, ni uwezo usio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua nataka kusema nini? Nataka kusema hata hayo magumu unayopitia, Yesu ndiye daktari. Hakuna anayemtegemea Yesu akabaki vile alivyo. Jioni ya leo, achana na hoja kuwa ni wa wana wa Israeli. Yesu ni wa kwako wewe utakayemchagua jioni ya leo. Rafiki yangu mpendwa, mchague Yesu. Yeye anaweza, yeye ni mshindi, yeye ni mfalme, ili alipo yeye nawe uwepo. Katika jioni hii ya leo, mamia ya watu duniani wanamchagua Yesu. Yesu anabadili maisha yao. Maelfu ya watu maisha yao yamebadilika kwa kumchagua Yesu maishani mwao. Mathayo 25:31. Mathayo 25:31. Neno la Bwana linasemaje? Soma pale rafiki yangu.
Kitabu cha Mathayo,
25:31.
neno la Mungu linasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu
Ndiyo. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake,
katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye,
malaika watakatifu wote pamoja naye,
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yote
ehe, ehe, mataifa gani? Kumbe Yesu anapokuja anakuja kuyahukumu mataifa yote, na mataifa yote
watakusanyika mbele zake, naye anasema na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
ehe, sawa, ndiyo, ndiyo, kondoo na mbuzi. Imetosha. Kwa hiyo kumbe hata Yesu anapokuja anakuja kwa mataifa yote. Mimi nampenda hata Mtume Muhammad alipokuja naye pia anakubali kwamba Yesu ni kwa mataifa yote. Qur'ani 3:45, 3:45. Hata Mtume Muhammad alipokuja anafahamu kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya ulimwengu wote, anafahamu hilo neno la hebu soma Qur'an tukufu inasemaje? Soma pale rafiki yangu.
Nimefika Qur'ani 3 sura ya Imrani 3:45 nasema, kumbukeni waliposema malaika,
Ndiyo, ndiyo, inasemaje? Waliposema malaika, ewe Mariam,
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema.
za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake, Na kukuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Endelea. Ehe, ndiyo, Na kukuambia zaa na ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Jina la mtoto huyo ni Masihi Isa mwana wa Mariam. Endelea.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Ana heshima duniani, sio Israel. Mwenye heshima duniani. Hakuna nchi inayobaki hata moja. Mtume analetewa ufunuo kwamba Yesu ana heshima duniani na ahera. Endelea.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele za Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo inatosha. Kwa hiyo kumbe ana heshima duniani, ana heshima akhera. Hii sifa anayo Yesu, na mwenye heshima hii pia ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe Yesu ana heshima duniani na ahera.
Amina.
Ukimwona mtu anasema Yesu ni wa wana wa Israeli, hajasoma vizuri maandiko. Waliosoma vizuri maandiko wanafahamu kwamba Yesu alikuja kuwaokoa wanadamu wote. Wote wamekuja kuokolewa na Bwana Yesu. Katika jioni ya leo, mtumishi wa Mungu, mchungaji atakapoita wito, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mpe Yesu maisha yako, mchague. Hata wale wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, mchague Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka niwaambie jambo moja, kwa jina la Yesu tunapona. Kwa mahali fulani, nikiwa kwenye huduma za maombi, potaja tu jina la Yesu unaona watu wanapona. Waliokuwa wagonjwa wanapona, waliokata tamaa wanapewa tumaini. Ni jina lenye thamani, hata ukilitaja shetani anaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakimbia, maana jina la Yesu lina heshima duniani na akhera, kwa mujibu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu. Msomaji, soma kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 7 mstari wa 5. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Ufunuo wa Yohana sura ya 7 na ule mstari wa 5. Soma pale rafiki yangu.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, wa kabila ya Yuda 12,000
Ndiyo. Sasa hawa ni wale wanaoingia mbinguni. Sasa anasema wa kabila la Yuda 12,000. Endelea.
waliotiwa muhuri, wa kabila ya Ruben 12,000, wa kabila la Gadi 12,000, wa kabila la Asheri 12,000.
Endelea. Nenda haraka haraka. Endelea. Ndiyo. Endelea.
Oh. Nasema wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila la Manase 12,000, wa kabila la Simeoni 12,000, wa kabila la Lawi 12,000, wa kabila la Isakari 12,000, wa kabila la Zabuloni 12,000, wa kabila la Yusufu 12,000, wa kabila ya Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri.
Ndiyo. Sawa. Endelea. Sawa. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Endelea. Endelea. Ndiyo. Endelea. Endelea. Endelea hapo chini.
Mstari wa 9 inasema, baada ya hayo
Ndiyo. Baada ya hawa 12 sasa, hawa makabila 12, baada ya hayo, endelea.
nikaona natazama mkutano mkubwa sana
Mkutano mkubwa sana.
ambao hapana mtu awezaye kuhesabu,
Huu mkutano hapana mtu awezaye kuhesabu.
watu wa kila taifa,
Watu wa kila taifa. Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Watu wa kila taifa. Endelea.
na kabila
Watu wa kila taifa. Sasa wewe, Tanzania ni taifa au sio taifa? Na wakati wewe sema tu Tanzania sio taifa, ndio utajua mambo yanaendaje. Wakati wenzako wanaenda kuwakilisha taifa, wewe useme Tanzania sio taifa. Tanzania ni moja katika mataifa. Nikaona watu wa kila taifa. Endelea.
na kabila na jamaa.
Kwa hiyo ukiendelea kusoma hapo ni watu wengi. Tena Ufunuo anasema huo mkutano hauhesabiki, ni wengi kama mchanga. Hawa wanamwendea mwanakondoo. Mwanakondoo huyo ni nani? Ni Yesu aliyefanyika mwili, aliyekuja kumkomboa mwanadamu. Huyo ni Yesu, na watu wengi wanamwendea. Kwa nini jioni ya leo usichague kumwendea Yesu? Wewe unayenisikiliza pale nyumbani, ukiwa kando kando ya barabara, ukiwa hapa viwanjani, ukiwa sehemu mbalimbali, unafuatilia vipindi hivi, habari njema ni kwamba Yesu amekuja kuokoa ulimwengu mzima.
Hajaja kubagua watu. Wewe kama ni Msukuma, kama ni Mzaramo, kama ni kabila lolote, Bwana anakuita jioni ya leo, maana amekuja kwa ulimwengu mzima. Hata Qur'ani tukufu inasema ana heshima mbinguni, ana heshima duniani. Katika jioni hii ya leo, kwa nini usifanye maamuzi hayo? Maamuzi yenye busara ni kumchagua Yesu. Ni yeye anaponya. Na huenda kuna mtu mmoja ananisikiliza pale nyumbani ni mgonjwa. Wewe ambaye unanisikiliza hapa viwanjani ni mgonjwa, unayo shida, unatamani iwekwe miguuni pa Bwana. Yuko Yesu anayeponya. Mchague jioni ya leo. Kwa nini usite? Kwa nini uwe na mashaka? Wako mamia ya watu, maelfu ya watu. Utaona kama kesho muda utaruhusu, tutakuja kuangalia somo linalosema anguko la shetani, vile shetani anatesa watu. Tuiangalie na haya majini. Je, haya majini yanaabudu? Na kama yanaabudu, yanaabudu wapi? Ngoja nione kama tutapata huo muda. Lakini ukweli ni kwamba yuko Mungu anayeponya, anayeokoa, asiyeshindwa jambo lolote. Huenda umeteseka kwa magonjwa muda mrefu, unatafuta kazi haupati, mambo yako hayaendi, biashara zako haziendi, uchumi wako umeyumba. Yuko Mungu anayeweza kuleta badiliko la pekee katika maisha yako. Na mimi ninayezungumza ni miongoni mwa wanaoamini kwamba Bwana anaweza. Haleluya.
Amen.
Hashindwi na jambo lolote. Hata wewe unayenisikiliza ukiwa nyumbani kupitia mitandao ya kijamii, Mungu anaweza. Hajaja tu kwa Waisraeli, amekuja kwa ajili yako. Na kwa tafsiri hiyo nitoe wito, huenda wewe sio Mkristo, uko nyumbani, wewe labda huna dini au ni rafiki yangu Muislamu, unasikiliza vipindi hivi mahali popote, na moyoni unasema natamani hata maombi, unatamani hata tukuombee. Wewe unayenisikiliza una changamoto kubwa inayokusumbua, unasema nataka Mungu afanye kazi katika maisha yangu. Nakupa nafasi ya kuomba nami wakati napomalizia maandiko mawili ya mwisho, maandiko mawili ya mwisho. Wewe unayesema unatamani kuombewa, unatamani uone kama kweli huyu Yesu hashindi jambo, hata kama una jambo gumu kiasi gani, unaweza ukatuma shida yako unayohitaji kuombewa. Kwa wale mnaofuatilia kupitia mitandao ya kijamii, unaweza ukaandika tu shida yako, unataka Mungu akutendee nini. Namba ya simu 0759 75 57 40. Wewe tutuma tu shida yako, tutakuombea na Bwana atakutendea. 0759 75 57 40. Wakati waimbaji wanakuja, msomaji soma Waefeso 2:11. Kitabu cha Waefeso sura ile ya pili aya 11. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, kwa ajili ya hayo, kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa,
Linasemaje? Kwa ajili ya hayo zamani ninyi mlio watu wa mataifa, kwa jinsi ya mwili,
kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa,
tunaoitwa wasiotahiriwa.
watu na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini
Endelea. Sawa. Tohara ya mwilini,
iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini,
ndiyo, ndiyo, sawa, ndiyo. Mlikuwa hamna tumaini,
hamna Mungu duniani.
hamna Mungu duniani.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa Kristo.
Ehe, katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mkuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu.
Ehe, inatosha. Ukimalizia hapo chini, hakuna Myahudi, hakuna tena sijui Myunani, hakuna tena sijui mnani, wote tumekuwa wamoja katika Kristo Yesu. Wote tumeunganishwa na Yesu kuwa kitu kimoja. Jioni ya leo wewe ni wa thamani machoni pa Yesu. Usiwe na mashaka. Hizi hoja dhaifu zisikufanye ushindwe kumchagua Yesu maishani mwako.
Basi nakualika tuombe, na baada ya hapo waimbaji watuletee wimbo na tutakuwa tunakaribisha kipindi kingine. Basi tuombe. Baba wa mbinguni na Mungu unayeishi milele zote, mtakatifu, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye fadhili, Mungu uliyebeba huruma katika mikono yako, Mungu uliye msanifu muumbaji wa kila tunavyoviona na tusivyoviona, Mungu ambaye wewe ndiyo chanzo cha uhai wetu. Katika jioni hii ya leo kuna watoto wako wamefuatilia vipindi hivi na maisha yao wanayatoa mikononi mwako. Wako ambao wanapita kwenye changamoto mbalimbali za maisha, haidhuru imani walio nayo, lakini maadamu jioni ya leo watalikiri jina lako, ninaomba uwapokee katika mikono yako yenye huruma. Wale ambao ni wagonjwa, Yesu, nenda ukaguse miili yao. Kuna mtu mmoja ananisikiliza, labda ni mgonjwa wa muda mrefu, sumbuliwa na sukari, sumbuliwa na kansa, maradhi ya miguu, maradhi ya kifua, maradhi ya tumbo lisilopona, wengine wakiwa na kansa. Katika mikutano hii ninawaombea uponyaji. Yale magonjwa yakiwa ni hali ya kibaiolojia, wewe ni tabibu, ukitamka watoto wako watapona. Hebu tamka jioni ya leo kama ulivyotamka kwenye uumbaji. Jioni ya leo tamka uponyaji kwa watoto wako. Wale ambao hawana amani wapatie amani, wanaoishi kuchoka, changamoto za maisha, misukosuko ya maisha. Baba, wako watoto wako wanasema kwa nini hata wanaishi kutokana na magumu wanayopitia. Kupitia mikutano hii leta asubuhi katika maisha ya watoto wako. Asante, maana utatubariki. Rudisha thamani yetu, rudisha heshima yetu. Ndiyo, hata wale wanaosema hatuwezi, tutaweza kwa jina la Yesu. Jioni ya leo tembea nasi, uwe nasi. Mchungaji atakuja hapa, mpe maneno, mpe Roho Mtakatifu anene yale ambayo yataokoa maisha yetu. Neema yako yatosha. Hawa waimbaji pia wanaenda kuimba, wabariki wanapopaza sauti zao. Wewe Yesu tegemeza maisha yao. Tena wanapotumika kwa ajili yako, tumika kwa ajili ya maisha yao. Neema yako yatosha. Tubariki tuingiapo, tubariki tutokapo, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, na kila anayeamini aseme amin.
Amen.
Mungu na awabariki sana. Karibuni kwa kipindi kinachoendelea.